There be newness in her. Let there be newness in your word. Let your word operate in our lives, O God. Father, I pray for new energy. I pray for new revelations. I pray for new insight. I pray for new anointing in the mighty name of Jesus Christ. As she blesses us, O God, let every angel on assignment concerning us, Father, concerning this church, concerning her, O God, let them be on alert, my Father, even for blessings in Jesus' mighty name. Father, may you strengthen her. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nina furaha iliyo kuu. Ambia mwenzako wewe ni wa baraka. Ninajisikia yani ninagaagaa katika uwepo wa Bwana. Ni katika sifa na maabudu. Yaani ninasikia tuendelee tu na sifa na maabudu na turudi nyumbani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua katika maisha ama katika kutembea kwetu kuna vitu vingi vinatugonga mioyo zetu. Kuna hali tunapitia ngumu ngumu. Lakini neno la Bwana limetuambia ya kwamba tunapokaa ndani mwake na yeye akae ndani mwetu, kila jambo tutashinda. Haleluya. Ukiwa ndani mwake mpendwa, hata wakileta mambo gani, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile papa alisema, hata yeye pia kuna siku alifungiwa rent na akaenda kuomba, akarudi akapata wameweka kifuli. Bado alikuwa mshindi. Haleluya. Unaona kifuli iliwekwa lakini ilikuja ikatolewa, na sasa hivi sio yule papa wa kifuli tena. Halo. Kila wakati katika kila majaribu sisi ni washindi. Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe nitayaweza.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Mungu wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Baba Nikiwa nawe safari yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe siku ya leo, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe watoto wangu wakiwa nawe wajachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa huduma, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa mateso, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa mawimbi, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe wakiniwinda, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa maadui, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Majina yangu naitwa mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi chini.
Haleluya.
Ukishindwa kuniita mama wa watoto wengi, unaweza niita Nyanya Doreen. Haleluya. Ukiita Nyanya Doreen utafika vizuri. Na ninataka kujulisha watu wachache ndani ya nyumba tukiendelea mbele. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo mimi nimetembea na nyumba yangu yote.
Amen.
Baba, mama, watoto na mjukuu. Halo. Kwa hivyo watu wa nyumba yangu wasimame. Watu wa nyumba yangu wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Huyu ni dada ya Bishop Lastborn. Ndio kasikia nikisema nimetembea mama na baba. Mimi ndio mama, huyo ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Maureen ni mtoto wa nyumba. Edwin ni mtoto wa nyumba. Doreen ni mjukuu wa nyumba. Si tumetembea nyumba yote. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Kwa hivyo ninapoendelea, kuna mambo machache nataka tujifunze wapendwa. Na mwalimu wetu asubuhi niliona akinijenga. Kuna kitu jana nikisoma Biblia yangu, kuna maneno fulani yaliingia ndani ya kichwa changu, nikaanza kutafakari kuhusu neno lile nililokuwa nikisoma. Wapendwa, katika kuishi kwetu kuna vile watu wengine wamekuwa na shingo ngumu. Halo? Kwa kazi ya Bwana unapata kuna mtu wa shingo ngumu. Na kuna wengine tena hajui kutambua sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wawili hajui kutambua sauti ya Bwana na tena kuna shingo ngumu. Haleluya. Na mwalimu wetu asubuhi akatuambia kuhusu kiburi. Na unajua ukiwa na shingo ngumu na hujui kutambua sauti ya Bwana, sasa vitu vingine vitaingia tu, kiburi itaingia, madharau itaingia, maringo itaingia, kwa sababu shingo ni ngumu na hujui kutambua sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ndio inaweza kufanya shingo isiwe ngumu. Haleluya. Ukitambua sauti ya Bwana, wapendwa, vitu vingine vidogo vidogo hivi havitakutawala, kwa sababu saa zile vinatawala, na unafika wakati unasikia sauti ya Bwana, unaanza kujihukumu kana kwamba kuna kitu umefanya kibaya. Sauti ya Bwana yenyewe itakunongonezea tu. Haleluya. Sio lazima uende kanisani. Ukikubali kukaa ndani mwa Bwana, hata unapotembea kule barabarani, sauti ya Bwana itakukujia na inakwambia, hapa mahali unatembelea sio pazuri. Halo. Sauti ya Bwana itakukumbusha, lakini nani, hata jana vile uliongea hukuongea vizuri. Ushawahi ona kitu kama hiyo? Jana uliongea tu na mtu vizuri, lakini kesho unaanza kujihukumu, lakini fulani nilimjibu vizuri kweli. Hiyo ni sauti ya Bwana sasa. Inaanza kukunja shingo kurudisha. Kwa sababu saa hizo ukianza kuwaza hivi mpaka shingo haitakuwa ngumu, mpaka shingo ilegezwe sasa. Unaanza kujinyenyekesha na kushangaa, hapana. Hata vile tuliongea na papa mahala fulani sikumjibu vizuri. Sauti ya Bwana yenyewe inaanza kukufinyanga na kuondoa vitu vibaya. Lakini ukiwa na shingo ngumu, hata sauti ya Bwana inapokushukia, hizi ni vitu tunazoea, ni vitu za kawaida huwa tunaziona. Nataka tusome na wewe mahala ndio tuendelee kuongelea hayo mambo, ukielewa ya kwamba sauti ya Bwana yenye ninasema ni sauti gani hiyo. Halo. Kuna mtu mmoja katika Biblia alifanya kazi ya Bwana pakubwa, lakini nilikuja kugundua ya kwamba huyu jamaa alikuwa anajua kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua kutembea pamoja na Bwana wake. Alikuwa anajua kunyenyekea na kutii, na alikuwa mwenye kuvunjika shingo lake. Halo. Shingo lake lilikuwa flexible. Hata upepo ikikuja tu ikipeleka hivi na shingo linaenda. Hata akisikia nini kifanya na shingo linaenda. Lakini wewe ulibakia tu, hata ukiwa kanisani vile umesimamisha shingo hivi, umesimamisha tu. Hata mchungaji anaposema tufanye hivi, wewe vile shingo imeangalia kule imeangalia. Hakuna kushtuka kuangalia kuna sauti mahala inasema kitu. Siku ya leo tunataka tujifunze kuhusu jamaa mmoja alikuwa wa kusikia sauti ya Bwana na kutii. Bwana anaposema, hata akimwambia enda ukae ndani ya ule mtaro ataenda. Bwana anapomtuma kufanya kitu anajua hii ni sauti ya Bwana, ni lazima nitafanya, na analegeza shingo lake na anaenda. Aliye na Biblia atanisomea katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:2 mpaka 6.
Neno linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. 4. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. 5. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. 6. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu mtumishi wa Bwana, haleluya. Huyu jamaa anaitwa Eliya. Kuna maneno alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mtu wa kunyenyekea na kusikiza sauti ya Bwana. Kuna wakati mmoja Mungu alimtuma ya kwamba aende akakae kando ya kile kijito. Kimeitwa kijito nani? Bwana Yesu asifiwe.
Kerithi.
Katika kijito Kerithi usifikiri kulikuwa na amani, kulikuwa na furaha. Mpendwa, wewe mtu akutoe tu vile tumekaa hivi na anakutuma kule mtoni kule chini peke yako, kuna msitu, kuna vitu visivyostahili kukaa na wanadamu. Lakini hata wewe unanyamaza na unasema hapana, inakaa hii ni sauti ya Bwana, unaenda. Utaweza kweli hata siku ya leo tu Reverend huyu akisimama hapa na anasema sasa kuanzia leo nataka twende tushinde hapo kwa mtaro, utaenda kweli? Wacha ati kuishi kushinda, lakini yule aliambiwa aende aishi kando ya kijito Kerithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliposikia hiyo sauti alisema mpaka kuna kitu Mungu anataka kufanya. Jamaa aliondoka akaenda katika kile kijito. Unajua kule hana sufuria, kule hana mtu mwenye ataomba hata kitu chochote, licha ya kuwa ako karibu na maji, lakini ukiwa na njaa utakunywa maji kweli? Sitazidi kukumaliza. Jamaa alifika kule akaanza kuishi pale akingojea hii sauti ya Bwana imemaanisha nini. Haleluya! Alienda watu wakidhani anapoenda kule atakufa. Kulikuwa kukifika asubuhi, jamaa, kuna tundege tunatembea tu, kandege kanaenda mahali hata kama hapo kwa dustbin kanapata mkate kanabeba. Bwana Yesu asifiwe. Kakienda kakipita karibu penye lia yako, na hiyo mkate inateleza inaanguka chini. Si ati ndege imetaka kuachilia, lakini ni Mungu ameamrisha ianguke pale. Halo? Jamaa anaangalia anasema si aka nikamkate, anachukua anafanya nini? Anakula. Siku zinasonga mbele. Atakaa, kuna ndege zingine zinakuwa na shingo mrefu hizi, sijui zinaitwaje. Sana sana huwa zinapenda kwa mochari kule. Sijui zinapatanga nini kama kwa kichinjio. Zinapita mahali zinapata nyama, zinaenda zikifika karibu na hicho kijito, Mungu anatoa ile nyama kwa mdomo, inafanya nini? Inaanguka. Jamaa anashangaa ni nini imeanguka, anaenda kuchukua na kula. Masiku zinafanya nini? Zinasonga. Ako kwa mtihani wa Bwana. Halo? Lakini alalamiki, mvua ikija hana mahala pa kujikinga, ako tu pale kwa sababu Bwana alisema aende. Sasa anangojea vile huyu jamaa aliniambia nije hapa, mpaka kuna kitu cha kufuatia hili neno. Sidhani kama aliniambia kuja kukufia hapa, mpaka kuna kitu ataniambia after kukaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa aliendelea kukaa kule akingojea sauti ya Bwana inasema nini. Na kumbe Mungu alikuwa anampima ikiwa anaweza kukaa ndani mwake ili naye afanye nini? Akae ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alikaa pale akapita mtihani. Jamaa alipotoka pale alitoka amejazwa. Jamaa alitoka sasa anafanya tu kazi ya Bwana kwa ujasiri. Halo? Jamaa akitembea akifika mahali anaamrisha tu vitu, ajali kuna nini? Haleluya. Akatoka akaanza kutembea. Akaenda mahala fulani. Akapata mama mmoja akamwambia, hapana, nasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mama ati ai, akaangalia akashangaa, na huyu ni nani? Unajua vile tunakuanga na kauchoyo fulani, hata kama uko na chakula na unaona mchungaji anatoka kule, unatamani hata mtoto vile alikuwa mezani akila umwambie aingie hata kule kwa kateni ajifiche kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alipofika ule mama kale kawasiwasi kakamwingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine wapendwa tunafanya kwa kulazimishwa, lakini kumbe hizo vitu ni za baraka. Halo? Kanisani tunatangaziwa vitu, wanarudia wanarudia, tunaona ni kama kusukuma ama kusumbuliwa, lakini ni baraka. Na wacha nikwambie, baraka za kusukuma wapendwa hazikusaidii vizuri. Utazipata lakini hazitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile utazipata utaanza kuona kweli nimebarikiwa. Wacha nipeleke hata shukurani kanisani. Unajua hata hiyo shukurani yako Mungu hatachukua, kwa sababu ulilazimishwa, ukalazimishwa, ukalazimishwa. Sasa hata utakapoleta hii shukurani kanisani, unajua tayari imekataliwa na Bwana, kwa sababu anaona hata hiyo baraka amekulazimisha tu kuichukua. Halo? Tuwe watu wa kunyenyekea ndani ya nyumba ya Bwana. Tuwe watu wa kuvunjika shingo wapendwa. Tuwe watu wa kusikia sauti ya Bwana tunapokuja kanisani hivi, tunaponenewa tusikie, tuseme hili neno linamaanisha nini? Siku ya leo, neno la leo Mungu alikuwa anataka nini? Halo? Katika tu hii Biblia kuna vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa unatulia, usiangalie mhubiri. Wewe sikiza tu yale maneno, na katika hayo maneno ugundue, uambie Mungu kuna kitu hapa. Niambie hili neno umelileta na sababu gani? Bwana, hii neno inataka nini? Kuna kitu unataka. Halo? Na Mungu atakufunulia, hautabaki hivyo kwa sababu umetaka kujua. Unapotaka hautabaki hivyo mpaka kuna vile Mungu atageuza. Ulisikia tu kufundishwa asubuhi ya kwamba kuna ule mtoto mwenye alikuja akawa na shingo ngumu akasema, baba nipe vyangu ninaenda. Lakini si unaona licha ya kuwa alikuwa na shingo ngumu akaenda, akamaliza akahangaika. Aliporudi, si uliona alipokelewa? Bwana Yesu asifiwe. Alipokelewa akaona sasa baraka, akaona yaki nyumbani nimeingia vizuri. Ndio aliona kubarikiwa, lakini unajua hata hizo baraka Kuna vile bado Mungu anaona tu ndio nimempatia, lakini haisuru, acha nimpatie tu kwa sababu ni mwanangu. Kuna watu wengine Mungu hutubariki tu kwa sababu sasa nilishamuumba, nitafanya nini? Nisipombariki nani atanimbariki? Ni mimi tu ninafaa mbariki. Lakini si ati amekubariki kwa furaha yake yote. Halo? Anakubariki tu kwa sababu anaona sasa nitafanya nini? Ni mimi ninastahili kumbariki. Lakini unapokea zile baraka na hiyo shingo yako ngumu na hiyo kiburi ya kutojua sauti ya Bwana, utapata hata hizo baraka hazitakusaidia. Ndio unaona watu wengine wakibarikiwa, kiburi inakuja juu. Watu wengine wakibarikiwa sasa wanadharau wale walio chini. Hawezi kujua ya kwamba hata vile amebarikiwa kuna mahali ametoka. Wacha nikuibie siri mpendwa. Unapozaliwa katika maisha yako ufikie vile uko hivi, kuna changamoto umepitia nyingi. Lakini mara nyingi sisi husahau hizo changamoto. Unapofika tu mahali Mungu anakuwezesha kitu na unasahau yale maneno ulipitia. Siku moja ukitembea hata ukutane na mtu sasa anakula shida na anza kukuelezea, unasema nyinyi kazi yenu ni kutembea mkilialia tu. Unasahau ya kwamba hata kuna siku wewe pia ulipitia hayo mapito. Unasahau ya kwamba kuna wakati hata wewe ulikuwa unatamani mkate, hata ukisikia kuna mgeni kwa jirani unatamani uende ukalishe mgeni umpikishe story ile saa zile wanaleta chai, hata ukiamka na mgeni atasema hapana, wacha tukunywe na wewe chai, kwa sababu unajua ungeenda kule jikoni haukepewa, watatengeneza tu anakuacha jikoni, wacha nipelekee mgeni chai kwanza. Lakini sasa unakuja kukalisha, umesema wewe ni ndugu ya Reverend. Asante kutembelea Reverend. Hata tumeishi hapa na Reverend tunashangaa hata ndugu yako hawezi kutembelea. Umefanya vizuri. Umesema kwenu kunaitwaje? Na huko kunanyesha mvua kweli? Sisi tuko tu. Sasa unashikisha story, lakini si ati ni kwa sababu ya story, ni kwa sababu ya ndugu ya Reverend. Yaani kila mara unatamani mkate na upati, lakini umeona Reverend akitoka kuleta mkate kuna ndugu yako unakaa tu hapo. Unajua saa zile Reverend ataleta chai ataogopa kukuambia amka utoke. Na ukijifanya unaamka na ndugu ya Reverend, hapana. Kaa, tulikuwa tunapiga story, kaa, wacha tunywe chai pamoja, kaa. Unakaa na hapana, niko sawa, niko vizuri. Nimetoka tu kwa chai saa hizi. Hapana, kunywa kidogo, kunywa kidogo. Acha nimwage tu kidogo, lakini nimekunywa tu chai saa hizi. Lakini haja yako ni kula mkate. Nani amejua? Sasa umekula mkate umeenda. Na maisha inaenda tu. Lakini ikifika siku moja ati hata wewe pia unatoka dukani na mkate, unasahau ya kwamba kuna wakati ndio ukule mkate utakula kwa jirani. Sasa mtoto wa jirani akija, na huyu unazunguka zunguka nini kwa maboma? Unafanya nini? Unafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tugeuke, tujue kusikia sauti ya Bwana. Tujue kutambua hili neno lilikuwa linasema nini. Tujue ya kwamba vile Mungu amesema hivi, kuna kitu anataka. Mungu hawezi sema jambo bure, huwa anasema na katika hilo jambo kuna kitu anataka. Unaona, kuna wakati mwingine unaweza enda kanisani unapata wamehubiri maneno fulani. Tena ukitoka hapo uende mahali kwa mkutano fulani, unapata tena yule mtu anahubiri maneno inakuja kama ile. Na mjakuwa naye. Haya, mkutano wa katikati, jirani anakuambia wacha tuende mkutano, usikae hapa, tuende mkutano wetu. Unafika kule unapata haya maneno tena, kuna maneno inapitia kwa yale mahubiri, inakuja na haya maneno. Tambua kuna kitu Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba kuna sauti ya Bwana inadai kitu mahala hapo. Na ujue kitu chenye Bwana anadai ni kitu kipi, uanze kufanya nini? Ukishughulikia. Lakini sisi tukisikia tunasema wahubiri siku hizi hii kitabu imewabamba. Unajua Jumapili hata mchungaji wetu alisoma tu hii kitabu. Na unajua juzi hata vile tulienda mahali fulani, nakumbuka tukipita kwa barabara kukiwa na crusade. Hata watu walikuwa wanasoma hii kitabu. Kwani hii kitabu tu ndio wameamua kutusomea mara hii? Ama unaamua kama kuna kitu wamesema kikakugusa, unasema unajua huyu wanapatananga na Reverend saa zingine kama Reverend alimwambia. Mbona Reverend alisoma hii kitabu siku ile? Tena leo nimekuja hapa tena huyu jamaa anasema ni nini tu anaongelea? Halo?
Hello.
Tambua kuna kitu Mungu anakuongelesha.
Amen.
Tambua kuna kitu Mungu anahitaji ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe na shingo lililo flexible. Ukiwa na shingo ngumu hautatambua, kwa sababu shingo ikisimama tu hivi hata vilivyo huko hautaona mpendwa. Wewe kuna kitu kinafanyika nyuma yako na shingo imebaki tu hivi. Unajua utashtukia hata ukigongwa na gari. Ni lazima ukisimama hivi ukisikia kitu geuza shingo uone ni nini kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona kinatendeka unasema mbona hiki kimetendeka hivi? Kuna vile Mungu atakusaidia kusonga mbele. Tunapoendelea hivyo tunasoma tu huyo Wafalme, but tunasoma Wafalme wa Pili 4:38.
Biblia Sema Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachuma mtango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hii story vile inakuja? Baada ya Elia kutoka kule mtoni, nimekuambia kuna nguvu fulani alijazwa, akaenda sasa akifanya tu nguvu. Halo? Akaenda katika hiyo kijiji, akapata kulikuwa na njaa, sasa amepewa uwezo. Huwa mnaona saa zingine katika Biblia tukiambiwa ya kwamba tumepewa uwezo na mamlaka, na mnadhani ni story tu Mungu alituandikia katika Biblia tuwe tukisoma. Wapendwa, unapokubali kukaa ndani mwa Bwana naye akae ndani mwako, utakuwa na uwezo na mamlaka. Hata vitu vikija vigumu kiasi gani, ndio utang'ang'ana utoe jasho, lakini utakuwa na uwezo wa kumalizana na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo yanapokuja mbele zako utakuwa na hali ya kutatanika, lakini Mungu atakujaza na nguvu, lazima utamalizana na hayo mapepo. Watu watasema ya kwamba kuna mahali fulani kuna Freemason, kuna devil worshiper, mara kanisa lile tuwezi ingia. Wapendwa, utaingia kanisa lile na utatoka salama. Halo, watakwambia kwamba unapomsalamia mtu fulani na hizo mapete zao za mashetani utaambukizwa. Utaenda na utamsalimia, na usipochunga unapomsalamia ni yeye atamalizia kuanguka chini, kwa sababu umepewa uwezo na mamlaka. Na utapewa uwezo na mamlaka wakati ule utakubali kutembea pamoja na Bwana. Elia alipewa uwezo na mamlaka, akatembea. Alipofika katika kile kijiji cha Gilgali, akapata ya kwamba kuna njaa. Halo? Na alipopata kuna njaa, hawa wajamaa wapendwa wanamlilia, wanamlilia. Akafikiria nifanye nini? Na kwa sababu Mungu amempa uwezo na mamlaka, akaamrisha wekeni sufuria kwa meko. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia wapendwa, kutotambua sauti ya Bwana kunaleta shida. Haleluya. Kutotambua Mungu anasema nini kutakukosesha hata amani ndani ya mji. Halo? Kutotambua Mungu anasema nini mpendwa, hata unapoenda sokoni tu kufanya biashara utakosa amani na wenzako kule kwa biashara na mtoki nao pamoja. Sasa walipoweka sufuria, mama mmoja akatokelezea mwenye hajui kutambua sauti ya Bwana, mwenye shingo ngumu. After Elia kusema wekeni sufuria, badala angoje aseme na huyu jamaa hatuna hata kaunga. Na anasema tubandike sufuria. Tunataka kupika nini? Si unakaa uwe mpole uone nini kinaendelea. Ndio huyo chup ndani ya msituni. Wamesema alichuma matango mwitu. Kule kwetu huwa tunaita lihubaika. Kuna Waluhya hapa? Kitambo kuna siku za njaa tulikuwa tunachuna chuna makunde fulani kule msituni. Unaboil unakula. Lihubaika. Mama akakimbia mbio msituni, akachuna chuna, na wamesema ya kwamba alibeba tu na nguo. Hayo mama hakujali, alishika hivi nguo na akapanga hapa vile Wajaluo wanaendanga maandamano, wa mama wanakimbia na mawe kwa nguo na wazee wanaokota wakipigana. Akakuja na hiyo kunde yake, kufika hata hakuosha, akakata akakata akatupa ndani ya sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elia naye amekaa amengoja vile wameweka maji na chemuka, ndiye atoe labda unabii kwa hiyo maji wapate kitu cha kukula. Kidogo vile walikuwa na njaa, kunde imeiva, mama ametoa, amepakulia watu wakule. Na wametuambia ya kwamba alipoenda kule alirudi, kuna vitu zilikuwa zimefunga funga nguo. Kuna vitu tunaita nguyesi kwa Kiluhya, kwekwe yani. Kwa Kiswahili wanaita kwekwe, si wanaita hivyo? Kuna vitu kule msituni ukitembea tunakushika nguo, tunakushika nguo. Alikuja uto tu vitu tumeshika nguo. Yeye hakujali, aliweka hizo nini ndani ya sufuria, zilipoiva akapakulia watu kule. Sasa Elia amekaa na ngoja maji yachemke, wamwambie vile umesema maji yako tayari. Akasikia nduru, "Ui, mauti yamo sufuriani." Kila mtu analia, mfalme akashangaa. Tena ni nini nimeleta hapa shida, kuna nini? Kuja akapata watu wamekula matango mwitu, kila mtu anapiga nduru, ulimi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa na uwezo na mamlaka, alinena jambo na hiyo kunde ikarudi salama, ikawa mzuri na wakakula bila wasiwasi. Wapendwa, nataka kukuambia hata katika huduma kuna vitu vingine vya ajabu unaweza ona na ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine utapata ya kwamba wewe unapata umeenda hata kanisani salamu, lakini kuna watu Wengine wa kukimbia tu msituni kuleta matango mwitu. Haleluya. Unakuja una salama, lakini kuna mwenye atakimbia tu msituni kukuchungia matango mwitu, unaenda nyumbani ukilia. Haleluya. Na unapolia yeye kwekwe zimejaa kwa nguo, hata ajali, hata asikii hizi kwekwe zikimkwarusha. Yaani kila mmoja ametupia huyu matango mwitu, amefanya sijui nini, zile kwekwe zake akipita zinakwaruza wengine, lakini yeye ajali. Halo, kwa sababu yeye ana ile hekima ya kujua sauti ya Bwana. Yeye anapokuja kanisani hawezi kujua ya kwamba hapa ni mahala patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anaona tu sasa ya kwamba yeye ndiye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutambua sauti ya Bwana, wapendwa. Kutotambua sauti ya Bwana kumeweka watu wengi katika shida. Kutotambua sauti ya Bwana na ujue kukaa kwa unyenyekevu kunafanya tukipoteza baraka zetu pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kutotambua sauti ya Bwana kunafanya hata tukifungia watoto wetu milango. Unapata kule nyumbani mtoto ametoka ameenda kutafuta kibarua. Akianza kupata pata kidogo sasa mzazi kule nyumbani mtoto akimtumia mtoto anaona ai, nimeng'ang'ana na mzazi wangu. Na huu ndio mshahara wa kwanza na kutumia kakitu, anasema mama, hebu nunua sukari. Siku hiyo watu hawatalala kwa kijiji. Kila penye unapita uko salama. Unanionaje? Si ninang'ara, unaona haka kanguo. Kama sio huyu mtoto wangu sasa hivi usicheze. Nichezee uone nitakupiga na nikulipe. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Yaani matangazo peke yake kwa kijiji, hata mwenye hajajua mtoto ametoka nje na wanaanza kusikiliza kwanza hiyo maneno. Mtu anaanza kusema huyu anasema nini? Ati mtoto amepata pesa. Ati mtoto amemtumia pesa. Sasa wewe vile unaendelea kupeana haya matangazo yako na kuna mtu naye anashughulikia haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio muda, aidha utasikia mtoto hana kazi. Muda sio muda, aidha utasikia mtoto amekutana na majambazi kule. Muda sio muda, utasikia hata mtoto amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja mzee mmoja kanisani mwetu, tujamaliza miaka 3 kama tumezika huyo mtoto. Kulikuwa na kijana alikuwa anaishi hapa Kitengela. Sasa mama na mzee wakaanza mzozo kuhusu mtoto. Mama alikuwa mpole, hakuwa na maneno mengi, na mzee alikuwa jeshi na akaretire. Wapendwa, kuna kazi zingine tunapofanya kuna mashetani zinatuambukiza tu. Angalia kazi yenye unapewa, hata kama unatafuta kazi usiingie tu ati kwa sababu umepata kazi. Angalia useme, Mungu, ninajua ninahangaika, lakini najua nikiwa na wewe hata sijachelewa. Niambie kama hii inawezekana, kama haiwezekani najua bado sijachelewa, utaleta ingine. Hello. Sasa huyu mzee, mtoto alikuwa akija anapatia mzee pesa, anapatia mama yake. Na mzee anaona yeye ndiye alikuwa analipa school fees. Atakikani kupatia mama pesa, yeye ndiye ataenda sokoni kuleta budget, apewe tu pesa, mama asipewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee akawa mtoto akija wanazozana kuhusu mtoto, wanazozana. Mtoto akaja akaletea mama nguo, akaletea mzee pia nguo, na nguo ya mama ilikuwa na rabasi na kitambaa. Sasa mzee naye ameletewa suti, na unajua ile suti ukiangalia pesa za suti na pesa zenye mama ameletewa, unajua hata hazifiki nusu ya mavazi ya mzee. Mzee akaanza kuteta, mbona hajaletewa viatu? Mama akasema wewe enda umuulize yako. Wakazozana, wakazozana, wakaanza kupigana kwa nyumba. Sasa kijana alisikia mama analia, na akiwa nje alikuwa anasikia akija watoto wadogo namwambia babu huwa anachapa mama, anachapa nyanya. Kijana akakuja akasema, baba, yaani mimi nasikia tu wakisema, hata nimekuja hapo nachapa mama wewe umelisha mama shida tukiwa wadogo, tena tumekuwa wakubwa bado unalisha mama shida. Mpaka nimeingia hata baba huwezi kunipa heshima. Hakupiga baba, alimuuliza tu. Na hii miaka yako, baba akageuka ngumi kwa mtoto tabu, akaanza kumchapa, akamwambia sasa ninakuachia mama yako umuoe. Mama akasikia hilo neno kwa uchungu, akaanza kulia. Kijana akaona hapana, huyu mzee ni lazima nimchape, amezidi. Kijana alipoleta mkono kupiga mzee, mama akashika akamkataza, usipige baba yako, usipige. Mama akang'ang'ana akamkataza. Kijana akarudi kwa nyumba, na alipokuwa anaenda kwa nyumba, baba akamwambia, hata ukienda Nairobi usirudi, urudi tu na sanduku, nitashukuru Mungu. Akatema mate akasema, usirudi ukitembea, ukienda Nairobi urudi tu umebebwa juu ya gari. Na kijana akaasimu tu ile maneno ya kusema sema. Wapendwa, tuwe tunatambua sauti zingine. Tambua sauti ujue hii ni sauti ya mapepo, udili nayo mapema. Kijana kama enda huko na visirani zako hizo zitakufuata wewe mwenyewe. Akakaa kwa nyumba, kesho yake akaamuka akaenda. Kukaa muda sio muda, miezi tu kama 2. Usiku masaa 3 hivi mama akapigiwa simu. Jose alikuwa anaenda kwa duka, bibi alisikia kichwa inagonga. Unajua wakati mwingine ukipata shida, kuna viungo vya mwili vinafeel, vinaanza kusense kuna shida. Hizi miili zetu ziko na indicator wapendwa. Hizi miili zetu unapotembea ziko tu na indicator.
Unapofika hapa mwili itakwambia tu, hata akili yako itakwambia hapana, hapa siko salama. Mama alianza kuhisi mgonjwa, kichwa kinagonga na nguvu, asikii sawa. Kijana alipofika akamuuliza nini? Ati nasikia kichwa kinanigonga na hata sielewi ni nini inaniuma. Na kijana akamwambia nilikuwa nateremka huko chini, wacha nikuje na dawa. Kijana akatoka ateremka na pikipiki, alikuwa amenunua pikipiki yake ya kwenda nayo kazi. Kutoka tu kidogo kama pale penye tumeshikia gari kukuja kufika hapa, mama kwa nyumba akasikia sauti kubwa sana, akajua ni maneno ya barabara, amengoja dawa yeye. Kaendelea kungoja dawa, watu wakang'ang'ana pale, wakakimbiza kijana hospitali, na kumbe alikuwa ameshafariki pale pale vile alipata ajali. Sasa msichana amengoja dawa, akapiga simu kuulizia dawa. Mtu akashika simu akamuuliza, wewe ni nani? Akamuuliza, na wewe ni nani unashika simu ya mume wangu? Akamwambia hapana, hii simu mwenye simu amepata ajali hapa kwa barabara na amekufa. Sasa ndio unaona nikiuliza ati nani? Mwenye alikuwa mgonjwa wa kichwa pia akazirai. Shughuli ikaanza, ripoti ikaletwa nyumbani, fulani amekufa. Wapendwa, ilikuwa mambo ya huruma. Kuna sauti zingine unapoishi tambua. Hata mzazi wako anaweza kuletea maneno mabaya, lakini mzazi anapotamka maneno, gundua mapema, ujue shetani ameingia ndani ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi sio mbaya, lakini kuna vile shetani anaweza ingia ndani ya mzazi na afanye kazi ndani mwako. Au marafiki, majirani sio wabaya, kuna vile shetani ataingia ndani hata ya jirani, hata mtoto wako na afanye kazi. Lakini cha muhimu ni wewe kutambua ya kwamba huyu Agi vile ameanza hivi, huyu ni shetani ameingia ndani. Sasa usione Agi, wewe ona tu shetani na uanze kudili na shetani mwenye ako ndani ya Agi. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia kesho utaona Agi ananyenyekea anarudi. Lakini kweli jana nilikukosea, nisamee. Kuna mahali nilitoka na visirani, sasa roho yangu ndio unaona anakuja kwa njia mzuri mzuri, kwa sababu vile wewe ulipewa uwezo na mamlaka, umekemea pepo lililoinuka ndani mwake na akarudi salama, akarudi kwa hali yake, akajua. Si ndivyo jameni? Wapendwa, tusiwe watu wa kukaa na kutojua ni nini kinatendeka. Wakati huu tunaishi ni wakati mwingine wa hatari. Unaposoma katika Yeremia alituambia ya kwamba tufundishe watoto wetu kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba nyakati hizi ni nyakati za hatari. Kifo kimekuja kinaning'inia tu madirishani mwetu. Haleluya. Usidhani hizo nyakati zingali mbali, ndio hizi zenye tunaishi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na usidhani kwamba tuliambiwa tu tufundishe watoto kulia, ati sasa ufunge leso, sasa kuna kukiwa na matanga unataka kufundisha mtoto wako vile wanalianga watu. Walio tunakuanga na kadesign fulani kakufunga leso. Nafunga vizuri, akipiga nduru akitoka kule Reverend. Haki ya Mungu, hata ikiwa ni bishop ndiye ameenda, sisemi bishop aende, lakini natoa tu example. Unajua ningetoa kwa baba msichana wangu angesema, "Oi, bwana wangu akaenda." Hata wewe mwenye uko na uchungu ule akitoka kule, utaona ule ako na uchungu kushinda wewe. Na akimaliza tu papo zile sarakasi ako salama, anatafuta kachai mahala kako, anataka kutembea kwa maboma akisalimia salimia majirani, ndio ushangae huyu mtu ndiye mtu yule mwenye amekuja akiwa na huzuni mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Tufundishe watoto wetu kumlilia Bwana. Sio kulia mahala shida imetokea, sio kulia mahala watu wanagombana. Kuna watu wengine watu wakianza kuzozana, ako na kipawa cha kupiga nduru mpaka hata mwenye alikuwa mtoni atasikia hapa kuna kitu. Yaani anajua ku raise alarm. Na hata kama ni kajambo kadogo ata raise alarm, watu wanapokuja itaonekana kitu kubwa. Juzi nikiwa na mtoto kwa hospitali kule Mukumu, na mtu mwingine akaniambia maneno imetendeka hapa nje ya ajabu. Kuna mpaka mlisikia hiyo story. Kuna kijana mmoja anacheza mpira kwa hii timu ya Homeboys na ndugu yake. Sasa huyu kijana kwa sababu ya mpira alikuwa amepata patako pesa. Boma yao ilikuwa ukiangalia ni boma ya shida shida tu. Lakini huyu kijana alikuwa amepata pata pesa kidogo. Sasa amenunua kwa TV, ako unaweza charge kwa ile betri simu. Na huyu mwingine bwana yake hakuwa na hiyo uwezo. Na walikuwa wanatumia hiyo betri kuchaji simu zao. Lakini huyu alikuwa akija kwa nyumba yake anakuja kwa madharau. Na ni ukikuja kwa nyumba yangu itabidi ukuje tu na heshima. Hata nikiwa tu mfupi hivi kuja na heshima, kwa sababu sasa hapo ni kwangu, nimepewa uwezo na mamlaka ya mahala pale. Si ndivyo jameni? Utaingia ukinyenyekea kwa sababu niko na uwezo na mamlaka ya mahala pale. Lakini huyu alikuwa akija na simu yake kwa mwenzake anakuja tu kimadharau. Akipata huyu ameweka simu anachomoa anaweka yake kwa sababu betri iko kwake atachaji wakati mwingine. Mpaka siku moja ukamwambia nani, itabidi uje hapa kwangu na heshima. Hii kiburi yako imepanda sana. Ati unaniambia nini? Kwani unaringa kwa sababu mko na TV? Ati kwa sababu bwana yako amecheza mpira akapata? Hata bwana yangu anaweza tu kwenda kwa wakaanza tumatusi tumatusi. Katika hiyo hali ya kuzozana na Akasukuma ule mwenzake mwenye betri. Alipomsukuma na huyo akaona hii madharau imezidi, akamweka kofi. Kuna watu wengine kuanzisha vita ni haraka na hana nguvu. Huyu alipomweka kofi, bwana naye akakuja mbio. Ati unapiga bibi yangu. Na huyu naye akatoka, hautadharau bibi yangu kwa nyumba yake. Unaona vile hiyo shetani imetengeneza hii vita. Haitaki hawa wasichana. Shetani inatafuta hawa vijana. Lakini unaona penye shetani ametokea. Na kwa sababu hao vijana walipokuja hawakutambua sauti ya Bwana. Hawakutambua kujua hapa kuna shetani anatafuta mtu mwingine. Huyu kutoka kule akaona ndugu yake pia anakuja. Wewe pia unakuja kugombana na bibi yangu. Na huyu akachukua panga akakuja. Kufika akaweka tu ndugu yake panga moja na akaanguka chini akakufa. Sasa umenunua TV ni yako, tena wewe ndio umekufa kwa sababu ya TV yako yenye ulinunua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakwambia kuna baraka zingine zitakuweka katika kaburi. Labda huyu jamaa hata hizi baraka zake hakutoa akatumia Bwana. Halo? Hao watu wa kucheza mpira saa zingine wanakuwa na sarakazi mingi. Wakitoka kucheza wanaenda sasa kwa kilabu kusherekea vile wameshinda, sijui si unaona hizo vitu. Hata zile pesa akipata hazina baraka ya kumsongeza mahali. Ndio nikakwambia tujifunze kujua hata sauti ya Bwana. Unapopata hiyo baraka utajua sauti ya Bwana, ujue hapana, Mungu vile amenibariki lazima nifanye nini? Nimtolee. Sasa ona TV ni yake, lakini ni yeye ndiye alimalizia kaburini. Na kwa sababu shetani alipiga hesabu ya mawalile na wakakosa kujua, huyu mmoja aliyebaki akafanya nini? Akawekwa kwa seli. Na hao wasichana kila mtu akafanya nini? Akarudi kwao. Si unaona boma limemalizika. Ule mzee alikuwa analia vya huruma, wasichana wenye wameleta shida wameenda, mtoto wake mmoja amekufa, tena mmoja mwenye amebaki amefanya nini? Ameshikwa. Na hiyo ni kazi ya kutotambua sauti ya Bwana. Mpendwa, ninajua katika kuishi kwako kuna vitu vingi unakutana navyo mpaka unaanza kusema ni jirani. Kuna maneno mengi ukikutana unasema vile nilitoka tu kwa nyumba. Kuna mama nilikutana naye, na mimi safari yangu ni kukutana na mwanamke mimi kuishi. Yaani umekosa kujua Bwana, umeweka tu watu mbele, ukikutana hata na mwendazimu unasema leo nimekutana na mwendazimu penye ninaenda sitapata kitu. Jua kutambua majira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua kutambua majira ya Bwana, utapata vile unasuluhisha shida za mji wako. Unapotambua kusikia sauti ya Bwana, kuna maneno mawimbi yatainuka kwa nguvu, lakini unapogundua sauti ya Bwana utatuliza hayo mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua, unapokuwa na shingo lililo jepesi la kugeuka, Mungu atakutumia wewe hata kuponya mahali. Hautakuwa kama huyu mama akuleta mtango mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine tumekuwa mapepo wapendwa. Unatembea na wenzako unaonekana kama Mkristo, lakini maneno yenye unafanya yameoza. Haleluya. Unapopita mahali hata mtu akiona kanisa akitamani kuingia kanisani anaona ai, ikiwa ule mama pia naomba pale haki siwezi enda huko. Huyu ndiye atakuwa kuni ya kuchoma wengine wakienda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutambua sauti ya Bwana. Tuwe watu wa kunyenyekea wapendwa. Tuwe watu wa shingo, tusiwe na shingo ngumu. Tuwe tu na shingo flexible, tukisikia kitu tuangeuka haraka kuona ni nini kinatendeka. Na unapoona chenye kinatendeka, tambua sauti ya Bwana, ujue mbona kimetendeka hivi. Halo? Sio kila kitu kibaya ati ni kibaya tu. Kuna vitu vingine Mungu ataleta kitu kibaya kwa ajili ya kuleta kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ni wewe kutambua sauti ya Bwana, kujua mbona hii kitu imetendeka hivi. Na unapoishughulikia katika Bwana, kuna vile Mungu atakuletea ufunuo mwingine mzuri. Na siku moja utaambia watu, wapendwa, kuna siku moja nilinunua kitu fulani na hicho kitu kikaharibika, nikasikia uchungu sana, ama kitu kikaibwa. Kuna mtu mmoja siku moja akasema alienda akanunua baiskeli, na hiyo baiskeli kama haijazeeka mtu akaja akaiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoibiwa baiskeli alisikia uchungu, alisikia uchungu. Na akakaa akanyamaza, akafikiria na akaamua kununua pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si unaona mwizi alimsaidia kusonga kiwango kingine. Kama angeiba baiskeli angeishi tu kwa baiskeli. Na unajua alikuwa mchungaji, akanunua baiskeli ati huwa anang'ang'ana kwenda kanisani. Sasa ile kung'ang'ana na bike na mlima, unafika kanisani umesweat, lakini vile unafika tena umechelewa, pengine umefika mahali nyororo ikaanguka, ukashikashika kutengeneza mikono iko na ile oil, na ndani ya kanisa wa Kristo wameimba tu wakingoja. Unajua sasa programa wanakuanga wakora. Anaangalia masaa, anajua hii masaa nikisema tufanye kitu fulani na mchungaji hajafika itanimwaga. Shangwe na vigelegele. Sasa mna dance, mnashangaa na programa amelala kwa siri. Anajua kile kitu ana time. Na wewe kule unang'ang'ana. Sasa unapofika tu pale nje unajua hapana. Hapa kuna mahali nimechelewa. Wewe ni kusimamisha, unachukua kitambaa ni uso tu utapangu zako, lakini umesweti hata shati imeloa. Unaingia sasa kuna wachungaji wengine wanajua kufunika maneno wapendwa.
Ukifika tu pale umeanza haleluya, anasema ananena kwa lugha yake kuja kwa sababu amefika kanisa limeshika sasa, anataka kuonyesha hata yeye alikuwa tu kiroho na alikuwa anaingia tu akinena kwa lugha akifika hapo anaomba, yani amekaza na amesweat. Sasa vile anapita hawa watu wa praise wanashangaa, na leo pastor ananukaje? Lakini unajua hutasema, wewe umejikaza tu kwa maombi, unaimba unaimba, kumaliza mnampatia mic ya ubiri. Unajua huyu jamaa kuna vile ameng'ang'ana, kuna vile ameteseka, na ni kama Mungu aliona katika hiyo hali amuondolee hiyo baiskeli, amletee nini? Pikipiki. Na akaleta mtu akaiba baiskeli, ikamuuma, akaona ni kama huyu mtu amemdharau, sasa anaenda kiwango cha juu, akaleta pikipiki. Lakini siku moja alitoa ushuhuda akasema ya kwamba mwizi alinisaidia. Kozi alipoibiwa hata washiriki walisikia uchungu na wakachanga pesa wakampatia. Pastor tafuta motorbike. Lakini aliona kuinuliwa katika kuibiwa. Wapendwa, kila jambo usiwe tu unakemea unakemea ovyo ovyo. Kila kitu chenye unaona shetani ashindwe. Tuwe watu wa kutambua sauti ya Bwana. Utakemea mambo mengine na kumbe ni Mungu ndiye ametenda. Haleluya. Utakemea mgeni mwingine na kumbe Mungu amekuletea huyo mgeni ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Utakemea kuongea kwa mtu mwingine na kumbe katika kuongea haya maneno Mungu ameweka katika kichwa cha ule mpendwa akuambie maneno ya uchungu ili ufanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kuna wamama wengine hata kazi za nyumba ni balaa, ukiangalia ndani ya sufuria ni black. Sasa mtu anaweza kuja na anakuambia, Reverend, na hii kujipenda yote hii ndio sufuria. Na hii sufuria unaweza pika chai ya maziwa ukunywe kweli? Watu wako na kuheshimu. Hii kujipenda yote. Unajua utabaki ukiona amekudharau, amekudhalilisha. Lakini ukikaa kidogo utasema na kweli hii sufuria hata siwezi toa mbele ya mgeni. Utasugua sugua hiyo sufuria, kesho utanunua ingine, utaanza nani alinidharau? Unaanza sasa kusugua saa hizo, huko ukianika nje, unaanza kuanika nje, hata jirani apita aone kuna katofauti ndani ya nyumba, si ndivyo jameni? So wapendwa, ninawaambia kuanzia siku ya leo, najua kuna vitu vimekuwa kukusumbua na kukusukuma. Kuna maneno umekuwa kutafakari peke yako na huelewi. Huenda ni shingo yako ndio ngumu. Haleluya. Huenda ni wewe utambui sauti ya Bwana. Huenda ni mazingira yenye unaishi. Haleluya. Huenda hujakubali kuchukua yale mamlaka. Tuliambiwa ya kwamba tumepewa uwezo na mamlaka. Huenda hujajua njia ya kuchukua ule uwezo na mamlaka. Kuanzia siku ya leo mpendwa, nakuambia hata licha ya kuwa unaona uking'ang'ana katika maisha, tafuta tu uwezo na mamlaka na ulegeze shingo lako na uwe mtu wa kutambua sauti ya Bwana. Kuna kiwango Bwana atakufikisha. Ninapomkaribisha Reverend, karibu.
Haleluya. Wacha nitembee kama huyo mchungaji. Haleluya. Amen.